Audhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sala na salamu zimshukie habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa mikono miwili tunakaribisha katika msururu wetu wa vipindi hivi, vipindi vinavyokwenda kwa unwani ya Karbala, chuo cha mwamko wa jamii. Jina langu ni Hassan Roki, ni kusihi uandamane nami au nasi hadi tamati mwa kipindi hiki ili tuweze kufaidika na alichotuandalia shekhe wetu ambaye si mwingine ni yule yule shekhe na mwalimu wetu Sheikh Salim Mwega. Moja kwa moja kwake ili tuweze kusikia alichotuletea siku hii ya leo. Sheikh, salamun alaikum na karibu sana katika kipindi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asante sana Sheikh Hassan. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Watazamaji watukufu, karibuni kwenye mazungumzo yetu kuhusiana na Karbala, chuo cha mwamko wa jamii. Tukiendelea na mazungumzo yetu ambayo tulikuwa nayo Sheikh Hassan, tulisema ya kwamba sasa hivi tunaingia kwenye maudhui nyingine pia ina umuhimu katika mafunzo au mwamko ambao unapatikana kutokana na Karbala au chuo cha Karbala, ambao ni mwamko wa jamii au funzo kwa jamii ambayo tunahitaji. Katika Karbala tunapata ya kwamba kulikuwa kuna neno la basira ambalo tuliona, lakini haitoshelezi. Tunampata Imam Ali anasema ya kwamba kama hadithi ilivyosema ya kwamba hii bendera haiongozwi, haichukuliwi na mtu, haibebwi na mtu mwingine ila tu mtu mwenye sifa mbili, mwenye basira na mwenye subira.
Na subra.
Sasa kwa hivyo tumeshajua basira ni nini, tunahitaji kujua subra ni nini.
Ndio.
Subra tumeelezea subira ni kwamba ni nini hasa. Tukasema ya kwamba subira ni mtu kustahamili mambo, shida, matatizo, balaa, misiba yote, mtu akastahamili bila nini na kuithibiti nafsi katika mambo haya bila kushtakia kwa binadamu. Lakini tukasema ya kwamba kushtakia kwa Mwenyezi Mungu hakuna tatizo mtu, lakini avumilie, astahamili mambo yote na akae katika hali ya kuwa hamlalamiki binadamu katika mambo haya. Aya asubiri mpaka yafikie mwisho. Kuna tofauti baina ya kungoja na kusubiri. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa anangoja lakini hasubiri.
Asubiri.
Ngoja, kungojea ni kitu kingine. Kwa mfano kama sasa hivi mtu amefika kwa daktari, ameambiwa ya kwamba kuna mgonjwa ndani ya chumba, kwa hivyo kaa kidogo ungojee. Labda wengine watasema subiri nje. Sasa kule kungoja ndio nini nafasi yako ifike, utakuwa unangoja, lakini kuna mwingine hana subira, analalamika, anatukana, anasema yalile, analalamika, analia. Ndio anangojea, saa zake zijafika, anangojea mpaka ifike. Hata akiulizwa, si umeambiwa ngoje? Ah, ndio nangoja, lakini subira hana. Sasa kwa hivyo kuna tofauti baina ya subira na kungojea. Sasa kitu ambacho tunatakana nacho ni kwamba tuwe na subira katika hali zozote, iwe ni katika hali ya kutaka kungojea kitu au katika hali sio ya kungojea. Na kushtakia, tumesema ya kwamba mtu asishtakie binadamu. Tuliona katika aya za Qur'an tunamuona Nabii Ayub, Nabii Yaqub wanamshtakia Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu bado anawaita ni sabiran. Alikuwa inna wajadnahu sabira, yani Mwenyezi Mungu anasema kuhusu Nabii Ayub tunampata kwamba sabir. Tunaambiwa hata katika kusifia sabri Ayub, unaambiwa kuwa na subira ya Nabii Ayub. Alikuwa na subira sana, alisubiria mambo mengi, alivumilia na kustahimili magonjwa.
Alipatwa na mazito
Magonjwa, alikuwa na ugonjwa mkali sana mwili mpaka ulikuwa ukitokwa na wadudu kwenye mwili wake. Hai mwili wake, yeye yuko hai lakini anaona wadudu pia mpaka kiasi cha kwamba alifukuzwa na watu wake wa kijiji.
kwa sababu ya hali hii, watu walikuwa wanaudhika yani.
Wanasema unatuletea nuksi, balaa, na ugonjwa wako pia unachukiza. Na familia yake, watoto wake walikwenda, walikufa wote. Mali yake pia ilikufa, wanyama, ng'ombe, nini, walifariki wote. Akabaki Hana lolote, katupwa, alafu akaenda kuishi kando pembeni. Mke wake ndo alikuwa akimhudumia, akimletea chakula na nini.
Akimhudumia.
Sasa alifanya subira na anamshtakia Mwenyezi Mungu nini? Inni masani ya shaitanu binusubin wa adhab, hakika mimi shetani amenigusa kwa nini? Kwa adhabu na taabu. Sasa hivyo, na tukiendelea sasa, subira nayo ndani, baada ya kuwa tumejua maana ya subira, kuna maneno ambayo yanatumika lakini ni majina sawa na subira. Yaani ni subira, lakini subira inapokuwa katika eneo fulani inapatiwa jina lingine. Haitwi subira, lakini ni subira kwa jina kwa hakika. Katika misiba inaitwa subira, haibadiliki. Lakini katika vita, mtu yule ambaye ana subira ya kustahamili mapambano, vita, mapanga, marisasi na nini, anaitwa shujaa. Yaani hiyo shujaa ndio subira katika vita. Na kinyume chake asiyekuwa na subira anaitwa mwoga, jaban kwa Kiarabu na au coward kwa Kiingereza.
Mwoga. Jabani.
Katika mambo ya hasira, mtu anakuudhi, anakutukana, anakufanyia mambo ya kuudhi, haukasiriki. Kinyume cha kutokasirika ni upole. Mtu ambaye ni mpole, halim kwa Kiarabu, mpole ndio anaitwa, anasubira katika hasira, hakasiriki. Si ati kwamba hawezi kukasirika, lakini anazuia nafsi yake kwamba asikasirike. Katika mambo balaa ngumu zenye shida na mambo kama hayo, kuna mtu anakuwa wanasema rahbu sadri, kifua kipana. Yani hiyo ndio subira. Yani anakabiliana na mambo na kifua kipana, haathiriki na kukasirika na kuathirika na kustostahimili. Tukirudi kwenye mambo katika mazungumzo, mtu ambaye anachunga ulimi wake, hatoi siri. Kitendo hiki kinaitwa kitman, yani mwenye kuhifadhi siri, kuchunga siri. Yani anapatwa na vishawishi nini, labda hata wakati mwingine wanapigwa vita, labda mtu amechukuliwa katika nini, watu ambao labda ni maadui wakamchukua kuenda kutaka kujua uhakika, atoe siri zile za upande huu mwingine.
Atoa siri za upande
Sasa wakati huo yeye anakuwa ni mwenye kuweka siri, ameweka kitman.
siri.
Huyo ni subira katika kustahamili. Kuna wengine wanashindwa kufanya nini? Kuzuia. Na asiyekuwa na siri kwa Kiarabu wanasema amefanya idhaa. Na kuna watu ambao huwa mambo madogo madogo huwa hawana subira.
Ana subira.
Mambo ya kawaida ya kila siku, leo utakuta nini, kesho anazungumza dunia nzima. Wengine huwapatia, anasema huyu ni BBC.
Ndio. Idhaa.
Ni idhaa, yani idhaa. Yani chochote anachokisikia tayari amefikishia huko.
Imeshafikisha.
Hana subira. Yani amepata maalumati fulani mpya, anataka information yote mpaka atoe. Kio sio kila kitu unachojua lazima useme kuambia watu. Siri za watu pia unatoa na nini. Haya. Jambo jingine ni katika nini? Katika maasi ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, kuna mtu asiyekuwa na subira, anataka kufanya maovu. Mtu kama huyo ambaye hana subira anaitwa jura, ana jura, yani ana ujasiri, yani asiyekuwa na subira.
Ana ujasiri mbele ya Mwenyezi Mungu.
Na huyu mwingine anaitwa mtiifu, asiye asi Mwenyezi Mungu. Sasa katika mambo ya maasi na katika utiifu, huyu asiyekuwa na nini, na ndio sababu unakuta hata Qur'ani imetumia neno hili, inasema ma asbarahum ala nar, yani ni kiasi gani walichonacho cha subira katika moto. Yani wenye subira ya motoni, subira kwenye moto, yani maana yake ni kwamba, yani maana nani, kinyume chake bulete kwa neno lingine ni kwamba ni ujasiri gani walio nao wa kuingia motoni.
Hakuna ambaye anaweza kusema.
Wanamuasi Mwenyezi Mungu, wana ujasiri wa kuingia hata motoni. Yani ni ujasiri walio nao mpaka mtu akawa anaingia, yuko tayari kufanya kumwasi Mwenyezi Mungu, anamfanyia Mwenyezi Mungu jura na ujasiri. Katika mambo ya riziki, mapato ambayo mtu yuko nayo, kuna yule ambaye anatosheka na kile Mwenyezi Mungu amempatia, Amepatiwa kiwango fulani, riziki fulani, hicho ndio, hayo ndio mapato Mwenyezi Mungu anampatia yeye. Ana nini? Ana kanaa, anakinaika, anatosheka.
Ndio.
Yani mwenye kutosheka huyo ndi mwenye subira. Ni subira katika upande wa kutosheka. Na mtu ambaye asiyetosheka wanamuita mtu ambaye yuko na sharaha, yani ana uroho, kila unachompatia hatosheki nacho, akitaka tu anataka tu, atosheki, anataka kutafiki, anatafuta hiki, anataka mali, anataka utajiri na nini. Ni mtu ambaye ni mroho, ni sharaha. Sasa mtu ambaye ametulia, ameridhia, anaitwa kanaa, yuko na kanaa tu, kutosheka. Na kwenye hadithi inasema alkanaatu kanzun la yanfad, yani kanaa au kutosheka ni hazina isiyokwisha.
Ni hazina isiyoisha.
Mtu anakuwa na nguvu. Sasa subira katika hilo linakuwa, mtu asiyekuwa na kanaa atatawaliwa na watu, atadanganywa, atawauza watu wake, atauza nchi yake. Kwa nini? Kwa sababu ye hatosheki na kile alicho nacho. Kwa hivyo anadanganywa, anapatiwa kitu akamwambia chukua hiki, utoe siri za nchi yako, utoe habari za nchi yako, kwa mfano za ndugu zako na kitu kama hicho. Mtu anapokuwa hana kanaa, huyo basi ana tatizo. Wewe jitayarishe, mtu ambaye ana kanaa tayari jitayarishe kwa matatizo yoyote kutoka kwake. Lakini mtu ambaye ana kanaa, basi malezi mazuri ni yale yanatengeza watu ambao wana kanaa. Pia jina hili pia subira inatumika katika hali ya kimaisha, katika matumizi. Mtu yule ambaye hatosheki na mahitaji yake ya kisiwa ni mtu ambaye ni luxurious.
Ndio.
Luxury kwake, anataka zaidi na zaidi, anataka anasa na nini, mali nini katika matumizi.
Starehe, anasa,
Huyo ndio ni mtu ambaye yuko anakuwa nini tunamuita ambaye ni mtu ana tamaa. Na mtu huyu mwingine ambaye anasubira tunampatia nini? Anapatiwa jina la zuhud. Huyu ni mtawa, ni zahid, yani anatosheka na mahitaji yake ya kawaida.
zahid.
Ndio haya yote mengine yanapatikana, lakini mambo luxury hizo si muhimu kwake, ya kwamba nipate hiki, nipate hiki, nipate hiki, nitumie sasa. Lakini anatosheka, anaishi maisha ya kawaida ya mtu wa kawaida, hata kama mali yuko nayo hahitaji ya kwamba labda avae nguo 10 kwa siku. Anatoka leo, akitoka akirudi tena avae nguo ya pili, akienda akirudi tena avae nguo ya tatu. Gari labda ni moja anahitajia katika matumizi yake. Sio leo atoke na gari nyekundu, kesho atoke na rangi ya yellow, sijui kesho kutwa na sijui na limousine, sijui na nini. Anatosheka maisha ya kawaida kwa sababu mahitaji yake ndio ana.
Ndio, ndio.
Sasa huyo ni zahid. Mtu anapokuwa na subira katika hayo, yani kwamba hatumii zaidi ya mahitaji yake, anaitwa zahid.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba subira inaingia katika nyanja nyingi, katika mambo mengi ambayo mtu anaishi nayo. Na subira ni kitu ambacho ni cha lazima.
Ndio.
Ukikosa subira hakuna kitu utaweza kubadilisha, lakini ukifanya subira utaweza kutuliza nafsi yako na utaweza kutatua mambo kwa njia ambayo ni nzuri zaidi.
Naam, naam. Tupumzike kisha turudi tuendelee na mazungumzo. Mpendwa mtazamaji, tunapumzika kidogo, usiende mbali manake tutakuwa. Mpendwa mtazamaji, katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki, kikiwa ni kipindi kilicho chini ya msururu wa vipindi vinavyokwenda kwa unwani Karbala, chuo cha mabadiliko au chuo cha mwamko wa jamii, na mgeni wetu ni Sheikh Salim anayezidi kutuendelezea katika mazungumzo haya subra. Tumeanda aina mbalimbali za subra mpaka tumefika katika zuhud, kwamba mtu aishi kwa ile mipaka yake au katika ile mipaka yake, kwamba mahitaji yake ya msingi ni haya na hahitaji kitu zaidi, aendele atosheke na hicho alichokuwa nacho
Hiyo ndio maana nyingine subra katika maeneo hayo inapatiwa jina lingine hilo.
katika
Sasa lakini kwa kweli ndani yake kuna subira. Sasa nikirudi kwenye maelezo yale ambayo nilikuwa nimefikia, nasema ya kwamba pia tunapata ya kwamba subra ni kitu ambacho ukishikamana nacho mambo yako yatakuwa sawa, utakuwa na utulivu wa kuweza kutatua mambo na kutoumiza nafsi yako pia katika mambo. Hiyo kwa kweli ni dawa ya nafsi pia ya kutuliza mtu na nafsi yako iweze na akili yako iweze kutulia na kuweza kutatua jambo lile kwa njia nzuri. Lakini unapokosa subira utakuwa unachemka na hautakuwa concentration yako katika tatizo lile litakuwa haliwezi kulitatua. Na jambo hilo ni kwamba ni lazima ulistahamili uweze kufikia natija ya kitu kile. Mtu anapokuwa katika kuwa ya kwamba umepata basira, ukaweza kujua jambo hili tatizo lake ni hili, jawabu lake ni hili, au tatuo lake ni hili, utatuzi wake ni huu.
utatuzi wake ni
Sasa unahitaji kuvumilia mpaka uweze kufikia natija ya jambo lile. Ukikosa kuwa na subira, basira zaidi narudi ndani, ni kitu ambacho ni nadharia, yani ni mtizamo au basira ni nini? Ni nadharia, ni mtizamo wa macho, ni macho ya ndani yanaangalia. Lakini kwa upande wa nje unahitaji kitendo. Kitendo hiki cha upande wa nje ndio kinaitwa subira, kwa sababu kuna nadhari na amali, kuna theory na practical.
practical.
Kwa hivyo basira inarudi katika theory, katika ulimwengu wa practical inarudi basira. Nini subra? Subra inahitajika katika utendaji. La sivyo basi basira itakuwa haina faida ikiwa itabaki ndani na huku nje haifanyi kazi.
Afanye kazi.
Na kitu cha kwanza muhimu ambacho kinarudi katika nje katika utendaji ni nini? Ni kitendo hiki cha subira, katika ndio uthabiti katika jambo hili ambalo lilonalo. Sasa tukirudi kwenye fadhila ya subira, na kabla ya fadhila niseme ya kwamba pia ya kwamba jambo hili la subira ni jambo ambalo liko katika maisha yetu yote, na ukiwa utakataa kufanya subira utakuwa unajiumiza tu. Mwanamke kwa mfano amepata ujauzito, inabidi asubiri kwa muda wa miezi 9 ili mtoto aweze kuzaliwa. Ikiwa atakuwa hana subira, waweza ukafikiria natija yake itakuwa nini? Ya kwamba yule mtoto atammaliza, yani atamtoa haraka, atasema anamsumbua na nini, yani hana subira ya kusubiri. Au la sivyo, kwa sababu ya kuwa atashinda kila siku atakuwa hospitalini, asema au ni nini, sijui nifanye na matatizo, sijui naumia, sijui na hali kama hizo. Subira inahitajika. Sasa hivi pia usiku ukiingia unasubiri mpaka kukuche. Sasa wewe unataka asubuhi, ni kama mfano watoto wanapokuwa kuna hali kama hizo, si watoto tu peke yake, watu wazima.
Ndio.
Kesho ana safari asubuhi, hawezi kulala.
Ndio, halali.
Mtu yule ambaye ana utulivu atalala ni kana kwamba kesho hana chochote, anapata usingizi.
Hana safari yote.
Lakini yule ambaye kesho ana safari, utakuta hapati usingizi. Hiyo ni kukosa subira, na hawezi kubadilisha usiku ule uwe mfupi, kwa sababu una hamu ya kusafiri, kesho haitafika haraka, itafika vile vile Mwenyezi Mungu ameipanga. Kwa hivyo wewe tulia, fanya subira ndio upate utulivu wa moyo na nafsi, na ndio uweze kulala.
Ndio.
Kwa hivyo subira ukikosa, mwishowe utakosa kufikia malengo.
Ndio malengo.
Na wakati mwingine unaharibu, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi watu kwenye vita, watu kwa mfano uko kwenye uwanja wa vita, inabidi ufanye subira ndio mpango ule ambao mmetumia wa kuweza kukabiliana na adui uweze kutimia. Kuna jambo fulani mmepanga, ikiwa hutasubiri jambo lile litaharibika, mwisho utaona ya kwamba haifiki, kwa hivyo tuache hili, na mwisho litakuwa adui watajua siri zenu na wataweza kuwashinda katika vita kama vilivyo.
Ndio. Taharibika lazima.
Sasa Ndivyo ilivyo. Na tunapata kikundi cha Imam Hussein walikuwa na subira na ustahamilivu, na tutakuja kutaja pia zaidi upande ya subira yao ambayo walikuwa nayo na haina mfano katika historia.
Ndio.
Sasa tukirudi kwenye fadhila ya subira, ina fadhila gani katika Uislamu?
Subra.
Yani
Ina nafasi gani subra?
ina nafasi gani? Mwanzo kabisa tunampata Imam Ali alayhi salam anazungumzia kuhusu subira. Anasema as-sabru ahsanu khulalil iman, yani subira ni sifa bora za imani. Wa ashrafu khalaiqil insan, na ni tabia tukufu zaidi katika binadamu. Mtu miongoni mwa tabia tunapozitaja tabia njema, hii ndio ashraf kabisa, ndio sharifu, ndio sayyid, ndio bora kabisa katika daraja ya juu, na pia ni katika sifa za kiimani zilizo bora. Bado utajua undani wake, hii imetaja kijuujuu. Haya, Imam Sadiq alayhi salam anasema pia vile vile, la yanbaghi liman lam yakun saburan an yuadda kamilan. Imam Sadiq anasema kwamba haifai kamwe mtu yule ambaye asiyekuwa na subira kuchukulia kwamba ni kamili, ana kasoro,
Hana subira. Asiyekuwa na subira asijichukulie kwamba amekamilika.
imani yake ni dhaifu, hana ukamilifu, sio kamili, ana kasoro.
Aha.
Sababu subira tutakuja kujua ina cheo gani mpaka ikawa mtu ambaye hana subira sio kamili. Mwenyezi Mungu bali ametuamrisha katika Qur'an kwamba tuwe na subira. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, si jambo la mustahab, ni jambo la wajib. Yani, na Mwenyezi Mungu kama tunavyosema katika Qur'an, kuna vitu ambavyo vinaitwa amri na nahi. Mwenyezi Mungu anaamrisha na anakataza. Anapotumia neno la kuamrisha, yani ni kitu ambacho ni wajib, sio mustahab.
Ndio.
Amri ya Mwenyezi Mungu ni lazima itekelezwe, na nahi ya Mwenyezi Mungu, makatazo ya Mwenyezi Mungu yaepukwe.
Lazima iepukwe.
Sasa hili jambo ni katika mambo ambayo ni yametuamrisha. Tunaona aya inayosema ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini, isbiru, hiyo ni amri, subirini, wasabiru, na mfanye nini?
Ndio, amini. Isbiru wasabiru.
Kushindana katika subira, yani kuhimizana katika subira. Warabitu, na kitu kingine pia muwe na wenye muwe macho au mchunge, mjichunge kutokana na adui.
Mfungamano. Rabitu yani. Aha.
Hata neno lile ambalo linatumika kwa wale walinzi wa mipakani wanaitwa murabitin, wanaitwa
Murabitin. Na mjichunge.
muwe mnafanya murabata wa kufanya ulinzi kutokana na adui, awe ni shetani, awe ni watumizi wa shetani, yani watumishi wa shetani, yani pia mjichunge nao. Warabitu wattaqullah, na pia mche Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, yani kwa kufanya hivyo mtafanya kufaulu. Sasa subira na nini, kuhimizana na kufanya uchamungu na kufanya nini, kujichunga, zote zinaleta nini? Kufaulu. Tuflihun. Mkikosa kufanya hivyo kufaulu, hamtafaulu. Kwa hivyo hii amri ni amri ya Mwenyezi Mungu ya kufanya subira. Bali juu ya hapo zaidi, subira tukichukulia imani au dini ya Uislamu yote kwa ujumla, tukiweka mambo yote pamoja, subira ndio kichwa cha dini, ndio kichwa cha imani. Imani yote tuipange, subira ndio kichwa. Na kichwa kukikata, ukiangusha,
Mwili unabaki hauna maana.
umekufa, mtu hana maana. Sasa na ndio tunaambiwa hapa, Imam Ridha alayhi salam anasema nini, mwanzo kabisa kabla sijazungumza kuhusu subira, nizungumze kuhusu imani, ndio tuweze kujua daraja ya vizuri inaingiaje kwenye kichwa au ndio kichwa cha imani. Imani ni nini? Tukirudi Imam Ridha anasema nini kuhusu imani katika kuifafanua imani? Imani ni vitu vitatu. Anasema al-imanu aqdun bil qalb, imani ni mfungamano katika moyo, yani ni akida katika moyo, yani unaamini, unafanya fundo, yani nimekubali, unafunga au fundo lile.
Unafunga
Hii ndio imani. Aqdun bil qalb, unaamini, unakubali, unapata akida. Kisha hapo walafdhun bil lisan, imani unatamka nini? Kutamka kwa ulimi.
kwa ulimi.
Na ndio sababu kuna tashahud, kuna shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah.
La ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan abduhu.
Mtu akishapiga shahada hizi mbili amekuwa muumini, amekuwa Muislamu.
Muislamu.
Hiyo kwa hivyo ameamini akatamka. Lakini haitoshi hiyo. Haitoshi hiyo, unaambiwa lazima pia matendo. Ndio nasema wa amalun bil jawarih, na ni matendo kwa viungo.
Matendo kwa kutumia viungo.
Sasa vitu hivi vitatu, sasa tukiangalia vitu hivi vitatu, ikiwa utabakisha imani yako kwenye moyo inatosha? Haitoshi. Hiyo ni daraja ya chini. Yaani hutamki wala hufanye nini, hutendi. Sasa utahesabika wewe ni Muislamu ambaye asiyetenda.
Huwezi.
Dini yote pia vile vile. Alafu ya pili wa amalu nini bilisan, kutamka, na pia nini amalun bil jawari, kutenda. Na kutenda ndio sehemu kubwa zaidi inayochukua nini. Na katika kutenda, matendo haya yote ambayo unayotenda yanategemea subira. Kwa sababu kama ni kuswali, ikiwa huna subira hautaswali. Kile kitendo cha kupiga takbira, kuisujudu, kurukuu, kunahitaji uwe na subira ndio uweze kutekeleza. Ukae kwenye safu kunahitaji subira. Kuamka usiku inataka subira. Uache usingizi wako, subira ya hali ya juu ndio uweze kuamka uswali. Haya, kutoa mali, zaka inataka utoe. Kwa nini? Kwa subira, ustahamili. Na mengineo pia, kwenda hija, kote kunataka ustahamilivu.
Kila mahali panataka kuamka kwa ajili ya salatu subhi, usingizi ule,
Kunataka ustahamilivu. Unastahamili nafsi yako, kitu kile hupendi lakini unafanya.
wakati wa baridi, maji ya baridi kule kutawadha kwanza.
Ehe. Ni kazi. Sasa mtu asiyekuwa na subira hawezi kufanya hivyo.
Haya mambo haya haiwezi akafikia mambo haya.
Kwa hivyo subira inaingia, na ndio sababu tunakuta subira ni kichwa. Na bali dalili yenyewe ya hadithi inasema, Imam Sadiq alayhi salam anasema as-sabru minal iman bimanzilati ar-ra's minal jasad, yani kwamba subira katika iman iko katika daraja ya kichwa,
Minal imani. Nafasi ya subra kwenye imani ni nafasi ya kichwa kwenye mwili.
basi minal jasad, katika mwili. Fa idha dhahaba ar-ra's dhahaba al-jasad, kichwa ukikitoa mwili pia hauna nafasi tena, umekwisha.
Mwili haubaki kwa
Kadhalika idha dhahaba as-sabru dhahaba al-iman, vile vile subira ikiondoka basi imani ondoka, hamna kitu.
subra ikitoweka, basi imani nayo haina.
Yani maana yake, kwa hivyo tunaweza kupandisha maneno, yani kwamba subira ndiyo dini yote.
Ndio.
Ikiwa kichwa kimeenda, mwili umeenda wote, yani maana yake haupo mwili mzima.
Aslan subra ni dini.
Kwa hivyo subira ndiyo dini. Kuna dalili pia hiyo tumesema kwa maneno yetu haya, tusikie kama kuna maneno kama haya.
Ndio.
Imam Ali anasema vile vile. Imam Ali anasema, anaunga mkono maneno yetu, anasema ya kwamba ayuhannas alaikum bisabr, enyi watu shikamaneni na subira, fa innahu la dina liman la sabra lahu, kwani hana dini asiyekuwa na subira.
Alaikum bisabr. Na wahusia subra. Asiyekuwa na subra
Yani maana yake subira ni dini. Ukiwa hauna subira hauna dini.
hana dini.
Sasa utatekelezaje dini na subira?
Ukitaka kuwa na dini lazima uwe na subra.
Subira lazima uwe nayo, tena uikuze vizuri, kwa sababu mambo yote katika dini ni subira. Ukiwa hauna basi hauna dini. Kwa hivyo ni daraja muhimu. Subira ni kitu muhimu. Sijui wakati tunao bado tunaenda.
Tuna dakika mbili.
Kwa hivyo tukirudi kwenye subira, tumeelewa daraja yake, cheo chake. Sasa tutaingia katika mazungumzo ya mengine ambayo yanahusiana na subira, ni kwamba subira ziko aina ngapi? Yani katika mambo gani? Katika hadithi vile tumeelezewa kwamba kuna hadithi, kuna subira katika hili, katika hili, katika hili. Yani kiujumla subira ziko wapi? Ndio pale tulizungumza zile zilikuwa sio aina za subira kwa maana hii ambayo tunasema kule ilikuwa ni majina ya subira kwa njia nyingine. Yani subira katika sehemu fulani inaitwa hivi, katika jambo fulani inaitwa hivi, inaitwa ushujaa katika vita na katika mambo mengine pia vile vile. Hapa subira tunataka kuijua yenyewe inagawanyika vipi. Yenyewe tuweza kuigawanya katika migawanyiko mitatu, na hata ingawa migawanyiko yenyewe pia imegawanyika ndani yake. Sasa mgawanyiko wa kwanza, sehemu ya kwanza ni subira katika mambo ambayo mtu anayapenda, yani mambo yenye ladha, ladha za dunia, vitu Hivi ambavyo mtu anapenda kama vile mali, watoto na vyeo na usalama, vitu kama hivi vinahitaji subira. Mtu anapokuwa amepata watoto unahitaji subira. Hiyo ni neema ambayo uko nayo. Wakati mwingine mtu anapita mipaka katika subira, hana subira katika neema hii. Mali, mtu anapopata mali, wakati mwingine anakosa subira, anakosa, anayumba yumba, anakosa. Na nikielezea kwa upande huu ni hivi, kwa mfano kama sasa hivi tunakuta mtu ni ngumu hii sana subira kama hiyo, huwa si mchezo. Kitu kile unapopenda ni ladha ile, nafsi yako inapenda kitu hicho. Katika jambo hili huwa kuna hali ambayo mtu aweza akapata. Nikitoa mfano hata katika Qur'an, ni katika mtu anapokuwa amepatwa na mali, ametajirika. Mtu anapokuwa na mali, ile hali mtu anajisahau, anaona ya kwamba amejitosheleza.
Ndio. Ndio.
Hata katika vyeo, mtu amepata cheo fulani, anaona sasa yeye ndio amefika, na hali kama hizo.
Amefika.
Sasa katika hali ya mali, mtu anapokuwa ametajirika na nini, hujisahau na akaona ya kwamba amejitosheleza, akawa anapita mipaka, anawadhulumu watu, anakosa kushukuru wengine, hata anakosa ibada pia, anakosa, anaona hata hamhitaji Mwenyezi Mungu. Kama vile nini alipokuwa na tajiri Karun, alikuja akasema ya kwamba ina mautitu ala ilmin min indi, yani kwamba hivi vitu nimepata kutokana na elimu yangu, ujanja wangu ndio umeniletea hivi, sio Mwenyezi Mungu.
Ni ujanja wangu huwa.
Na Mwenyezi Mungu alimpatia adhabu, yani alijenga jengo nzuri nzuri kabisa na nini, ambapo hata funguo zake zilikuwa zinabebwa na watu karibu 80 ndio wafungue nini ile kasri ambayo alikuwa ametengeza ya dhahabu na nini, ametengeza mito nini, anataka kutengeza pepo kama ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu aliwaangamiza, ardhi ikawameza, wakapotea.
Kamzamisha. Naam.
Sasa hakuweza kufungua.
Sheikh, tumemaliza muda.
Kuna aya, tumalize basi nisome hii aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba innal insana la yatgha arrahahu staghna, hakika binadamu hufikia kupita mipaka anapoona ametajirika, ametajirika na kujitosheleza.
Ndio. Araahu staghna. Kuchupa mipaka kwa kujiona kwamba amejitosheleza.
Sasa anaona tena sihitaji, kwa hivyo anapita mipaka. Na sasa inahitaji subira ya kuweza kustahamili na kuizuia nafsi kupita mipaka au kumwasi Mwenyezi Mungu.
Naam, asante sana Sheikh. Na mpendwa mtazamaji, kufikia hapa, mpendwa mtazamaji, tumefika tamati mwa kipindi chetu cha siku ya leo. Jina langu ni Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Salim Mwega. Kutoka kwetu sote wawili tunakuaga fi amanillah hadi wakati mwingine, Mwenyezi Mungu akitaka tukutane tena. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.